Huku wengi wakilalama kuhusu ukosefu wa nafasi za ajira, vijana kadhaa katika jiji la Kisumu wanajikakamua kujitafutia riziki kupitia kazi ya mikono yao. Miongoni mwao ni wasichana wawili ambao wamethibitisha kauli ya kazi ni kazi kwa kufanya kazi ya ufundi wa magari katika karakana moja eneo la Railways. Wasichana hao ndio ambao tunawaangazia hii leo katika makala yetu ya Mwanamke Bomba.
Nilianza 2017 nikiwa 19 years. Ni kazi nimeiadmire toka utotoni. Vile nilikuwa na grow nikiona kwa hii kazi wasichana wengi wao huidharau na kuiona wenye wanaifanya ni wenye hawajaisomea. Na nikaamua niisomee, at least ni make a difference in the field.
Katika huo muda ambao umeanza hadi sasa, unaweza kunihesabia pengine idadi ya magari ambayo umehudumia?
Ndiyo. Nimefanya kwa Vitz, nimefanya kwa Toyota Noah, nimefanya Prado Toyota which is a Kenya Assemblers, nimefanya kwa Nissan, Tiida. Katika hii field hawajatuamini sana. Unaona wakati unaambiwa Sheila fanya hii, ukishafanya wanakuja wana confirm kama umeifanya vizuri. Kuamini hawajaamini wasichana wanaweza ifanya to that fully. Wengine hunipokea na mikono miwili wakisema wajaiona msichana akitengeneza gari. Sasa wanataka kuonja nikitengeneza inakaaje.
Lakini wewe kwa mtazamo wako unaichukulia vipi kazi hii?
Hii kazi naipenda. Last month December, Leaders of Dreams invited me for a meeting in Washington DC, mkutano ya Dreams Emerging Lesson. Nilienda huko tarehe 9 na mkutano ilikuwa tarehe 11. Nilipewa muda wa dakika 15 kusema vile hii kazi inanisaidia. Juu hii kazi imenitoa mbali. Nimekuja kwa hii kazi kama nimemaliza form 4, dadi hakuwa. Sasa mwenye alikuwa anaweza lipa hii fee ya kwenda kuisoma kwa college haikuwa. Sasa nikaichagua niende nisome kwa Technical Training Centers for 3 months. Sasa vile walisikia hivyo wakabambika, wakaniambia kama bado nitaishika kwa mikono miwili kuifanya, watanifundisha mpaka hiyo level mimi mwenyewe nitataka.
Na ni siri gani ambayo unafanya kuhakikisha kwamba wateja wako wanakuamini na kupenda kazi yako kila siku?
La kwanza lazima uwe mwaminifu wewe mwenyewe. Ukitaka kumfanyia mtu kazi, ukimwambia hii ni pesa hii, iwe ni pesa hii, hata yeye mwenyewe akienda dukani aiulizie ni pesa ngapi, atakuja pate pesa yenye ulisema ndo inauzwa huko. Hiyo atakuamini kabisa, anaweza hata leta gari akuachie pesa, fanya hii kazi nitakuja kuichukua bila tatizo lolote. Hiyo nakupenda hiyo kazi yenye unalofanya. Sasa ati ameleta kazi, umepatiana huko, wewe umetoka. Huyo hataridhika na kazi yako.
Watu wanalilia kuna kazi, hakuna kazi, na kazi ya ufundi wameacha tu, hawataki kuzifanya. Wanataka kazi za maofisi, white collar jobs. Kuisomea nimesomea for 3 months. Attachment nimekuwa for another 3 months. Sasa nimeajiriwa.
Kuna kitu kipi ambacho kilikufanya ukasema mimi siku moja nikipata nafasi nitakuja kuwa fundi wa magari?
Babangu alikuwa fundi wa magari, na katikati ya watoto wetu wote hakuna mwenye angependelea kuchukua nafasi ya baba, ndiposa mimi nikaamua mimi nitakufia kazi ya baba.
Na baba mwenyewe ulipomweleza ndoto yako ya kufuata nyayo zake alichukulia vipi?
Hakupendezwa nayo kulingana venye watu wanachukuliaga watu wa garage. Sasa kupendelea mtoto wake wa kike afanye kazi kama hii.
Ilikuchukua muda gani wewe kumshawishi na akuamini, awe na imani kwamba mtoto wake wa kike anafanya kazi hii na kuridhia?
Alijua wakati niliitwa katika Ramogi FM, ndiposa alisikia msichana wake wana mention jina huko, mimi ni fundi wa magari. Akanitia moyo akasema endelea hivyo, kama we mwenyewe ulichagua hii kazi au kulazimishwa. Naingia saa 2 natoka jioni, lakini kama kazi iko mingi inabidi nafanya kazi overtime. Una deal na ma engines na ma suspension. Fundi wa magari ni rahisi na side ingine pia si rahisi hivyo, kwa sababu unaweza fungua kitu ubadilishe, na hiyo yenye umeweka tena ikose kufanya. Sitabidi ung'ang'ane nayo, utafute ni nini, wapi umekosea, ni wapi Ipo urekebishe.
Mwanzo mwanzo nilikuwa nafanya kazi peke yangu, lakini wakati alikuja nikatiwa moyo, kumbe wasichana wameona umuhimu wa kufanya kazi kwa field ya wanaume.